Kesho tukikutana nitakuelezea zaidi.
Sawa. Kwa kuwa wewe mwenyewe umedhamiria kuniambia kesho. Haina shida. Basi tutaonana kesho.
Sawa.
Poa, basi mapema mwana kesho.
Sawa ndugu yangu.
Huyo nilijua ni wewe tu mume wangu.
Wow.
Nakupenda wewe.
Asante mke wangu.
Mume wangu, kumbe umerudi. Mume wangu, mbona unaonekana kama ulikuwa unalia? Huko utokako kwema kweli?
Mke wangu, ukweli nitokapo mimi ni kwema kabisa, lakini nimekaa tunafikiria hali yetu duni ya kimaskini ya ufukara. Hivi tunaweza pia tukaja tukawa matajiri.
Uko wazima?
Wazima mke wangu.
Nilikuwa naomba mmoja kwako.
Ombi gani tena mke wangu?
Nilikuwa naomba uniheshimishe na mimi nahitaji kuitwa mama. Mbona rafiki yako sasa hivi anaenda kuitwa baba? Mbona rafiki yangu mimi sasa hivi ni mjamzito. Nilikuwa naomba uniheshimishe mume wangu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ila kumbuka yote ni mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anapanga nini kiwe kwa wakati wake mwafaka mwenyewe. Nimekuelewa sana mke wangu Esther. Ondoa shaka juu ya hilo. Nilikuwa naomba kunikie maji niweze kuoga, maana nimetoka kazini nimechoka sana mke wangu.
Lakini hebu angalia hali yako. Hivi unahisi itakuwaje?
Unachokizungumza ni sawa mume wangu, lakini mimi nitakachokipata ndo nitakachokula. Kwa hata usijali.
Mke wangu, najua wewe ni mwanamke sahihi sana kwangu. Unanifariji, unanifanya nasikia amani kabisa kwenye moyo wangu. Lakini wewe ukweli unajua hali yetu sisi ni ya kimaskini sana.
Mume wangu, mimi ni mwanamke mvumilivu. Maisha nayajua. Hebu achana nayo kwanza, nimekumisi. Nipe twende chumbani.
Mke wangu. Maana hii ni
Twende bwana ndani.
Wewe unataka tena tukaongeze miguu tena.
Ndio, yani ndo mtoto anatoka na afya nzuri.
Mke wangu bwana. Sasa hata sijaoga. Ngoja basi nitajimwagia maji ya kutembea huko chumbani.
Sawa.
Kwa nachokizungumza mimi ni cha kipuuzi.
Hapana mke wangu, sio cha kipuuzi. Na ndio maana nimekwambia wakati ukifika yote atakuwa mke wangu. Ondoa shaka, niko pamoja na wewe, nakupenda.
Sawa mume wangu. Basi ngoja nikakuandalie maji. Na leo tutamtafuta mtoto huko huko bafuni.
Bafuni tena mke wangu?
Ndio, mtoto anatafuta popote.
Sawa.
Mapito ya dunia yana
Asante. Asante kwa kujali. Lakini chakula kitamu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Hata hivyo mamangu amenifunza kupika chakula kitamu.
Mwanangu. Asante kwa kujali. Chakula chako akishinda kila siku
Kweli. Utakula mpaka unazeeka.
Au utakula au utakula
Vyote vyote utachagua mwenyewe.
Nashukuru.
Hata hivyo muda umeenda sana. Tusali tunaomba.
Sawa.
Mapito ya dunia yana changamoto nyingi. Na leo kupata pia kuna kesho kukosa. Wale walio nacho leo hawathamini waliokosa.
Mume wangu. Mume wangu. Mimi
Mke wangu.
Mimi basi mimi nataka.
Mke wangu.
Nimekumisi baby.
Mke wangu. Asubuhi mke wangu nitakupa. Nimechoka sana.
Sasa bibi mtoto tunampataje?
Mke wangu. Naomba univumilie. Nafanya kazi nzito sana mke wangu. Beba tanga nyingi sana leo.
Haya sawa.